Hello, welcome to B.T.P channel Behind the Plan. Hujambo jamani, swahiba na kusalimu habari yako. Kwa wazungu wanasema good morning, good evening ama good night. Anyway, thank you so much for the love. Ni nyinyi mniekaa mjini mkini support jamani, tutafika mbali. Anyway, we are road to 1K in case hauja subscribe unangoja nini? Gari tayari limeshang'oa nanga. Hey, jamani, mjini kuna mambo na kila siku nimesema nikipakuliwa nami na wapakulia, maana hai hapa kwenye B.T.P jamani hamna uchoyo jamani. Yani subscribe hapa for more hot trending story. Yani pindi tu yanapochipuka nami na kupakulia kama bado yangali mbichi. Anyway, kwa ambao ni wageni hawaelewi mambo yanayoendelea mjini jamani. Huyu mumwonaye hapa anaitwa Sammy Kioko. Sammy Kioko ni mwana, naweza sema ni comedian, yeah, but ni Mkenya. Na for the first time amejitokeza na ishu yake imeonekana kuwa kubwa sana na ambayo inaguza watu wengi sana. Na ni kwa sababu inahusika ama inahusisha county government ya Machakos ambaye governor wake ni Wavinya Ndeti. Huyu Sammy inasemekana ya kwamba alipata kandarasi na kaunti ya Machakos ya kuwatengenezea uniforms, yani sare za kazi hao watu wa kaunti wa Machakos. Na hii kandarasi si ya sahizi, maana ameifanya akaimaliza na ni miaka karibu miwili mitatu akiwa amemaliza hii kazi na ameishi kuitisha pesa zake, lakini imekuwa ngumu. So kwa miezi mitatu misita zimepita, ameishi akienda kwenye ofisi akiwaelezea anahitaji hizo pesa, maisha yamekuwa magumu, hali imekuwa si hali, maana hata dadake saizi tunavyoongea yuko hali mbaya kwa sababu ya maumivu, ni mgonjwa, anahitaji hizo pesa. Na baadhi ya hizo pesa ni zile ambazo ziliwekwa kwenye hii biashara ili ziweze kuzalisha. Inasemekana ya kwamba Sammy Kioko alikamilisha kazi yote, akafanya delivery na kila kitu. Na imefikia wakati ya kuweza kupokea pesa, imekuwa ngumu. Kila akienda ofisini kumwona governor, anaambiwa haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Ni jambo la kusikitisha sana. Kwa sababu huyu ni kijana mdogo sana, ni mtu ambaye amejitolea. Na ndio maana tunasema kwamba serikali ni kusaidia wananchi ama ni kusaidia vijana, kuwapa nguvu, kuwashikilia, wasiwe wezi, wasiwe wavivu, wajitume. Watu wanapojituma, watu wanapofanya kazi zao, hawapewi haki yao jamani. Swahiba na kuuliza ama sisi kama wananchi ama sisi kama upcoming tunasema ya kwamba mtu hufanya kazi aweze kujikimu, pesa zake zikaweze kumsaidia wakati wa shida. Mtu amemaliza kazi yake, amefanya kandarasi yake, amesha deliver, inafikia kiwango cha kumlipa, inakuwa ngumu. Hadi sasa yeye anakuwa na uoga, inabidi aanze kuishi kwenye gari. Gari lenyewe saizi inasemekana inabidi aliuze kwa sababu situation imekuwa mbaya sana, kiwango hawezi sasa hata kujikimu. Kwa sababu dadake yuko hali mbaya, ana fibroids, anafaa aende operation. Jamani Mungu wangu, maisha magumu, kila kitu kigumu, lakini serikali inazidi kukua ngumu zaidi kwa vijana haswa. Huyu ni kijana ambaye amejituma, amefanya kazi yake, amejiwezesha jamani. Kwa nini inakuwa vigumu kuweza kumlipa pesa zake? Inasemekana kuna vijana ambao wamenunuliwa wakaweza kuongea uongo, kusema kuthibitisha kuwa wamepata pesa zao. Licha ya hayo, huyu kijana amefika hadi kwenye, yani amejipeleka hadi kule kwa governor. Anaomba tu jamani, naomba niongee na governor, nimuelezee hali yangu ni mbaya. Yani jamani, utu uko wapi? Yani hauna huruma, yani huna huruma hadi kwa yule mtu ambaye ni mgonjwa. Ukumbuke hizi pesa zinahitajika ni kwa sababu ni pesa za matibabu. Maana amesema hizi pesa hata zikija saa hizi hazitaweza kumsaidia sana kwa sababu madeni ambayo ameweza kukopa ili akaweze kufika namna amefika ama jinsi alipofika hapa ni deni kubwa sana. Na serikali inasema kila siku vijana mjitume, tutawasaidia, wakijituma hamwalipi. Huyo ameenda mara kadhaa kule kwenye gavana.
Si asubuhi, si mchana, si usiku, hadi anakesha huko. Anakesha haswa kwa ofisi akisema ninamngojea gavana. Huyu gavana hajawahi onekana machoni pa huyu kijana. Karatasi anazo. Kwa wale ambao wanasema pengine hana karatasi, karatasi inasemekana ako na karatasi. Hadi karatasi ziko na stamp. Yaani ziko na muhuri. Kila kitu ni halali. Alifanya delivery, kila kitu ishakamilika. So wananchi wamekasirika wakasema hapana jamani, hatutaendelea hivi. Na leo kama Jumanne tunaitisha, tunasema kwamba lazima tuweze kufika huko. Lazima tuweze kufika huko. Watu waende wakamsaidie kuitisha pesa zake, kwa sababu ni kama serikali imesahau. Wanaenda kuwakumbusha. Na unajua Wakenya wakiamua kuja kukukumbusha jamani utapenda. Governor wa Machakos, Wakenya wakiamua kuja kukutembelea waje wakukumbushe utapenda. Kwa sababu watu hawaoni sababu zipi zinafanya ukatalie pesa za huyu kijana na amekamilisha kazi. Jambo la kusikitisha, watu wakijituma wanasema watu wasio wavivu. Mtu anaitisha pesa zake akiwa ako hai. Je, akifariki ndio mtataka kumlipa deni lake ama mtasema nini? Hivi ndio wanza hivi na watu wanaingia kwenye depression saizi. Vijana wanaingilia madawa, vijana wanajitoa uhai, maisha inakuwa magumu, hali kama hizi. Kwa sababu huwezi taka kupata pesa zako, huwezi kuona pesa zako zikipotea, pesa ambazo umezishughulikia, umeinvest kwa kazi, umeandika hadi watu, wamedeliver kila kitu, unawalipa na pesa zako ukitarajia mshahara wako utakuja. Alafu inafikia mshahara kudai ni ngumu. Miaka 2, miaka 3 mtu akiwa anadai bado pesa zake. Saa hizi yako kwenye uzito kabisa. Serikali hata, yani huyo governor ni kama hata haoni, ni kama yuko nchi nyingine. Jamani, watu waogopi ghadhabu ya Mungu. Maana haki ya mtu lazima umpatie jasho lake. Na mimi nawaambia siku zote, ogopeni Mungu sana. Leo uko pale juu, kesho hii utaamka ujikute wewe si governor tena. Ama wewe mwenye unafaa ufanye hivyo, hiyo kazi inaweza badilishwa. Inaweza badilishwa. Na lazima tupendane sisi wenyewe kwa wenyewe. Usione kwa sababu huyo mtu ako pale, pengine unafikiria zile pesa zenye angefaa kupata hazifai kuzipata na yeye ametumia pesa zake mfukoni, ukaona ni uchungu sana. Mtu akifanya kazi lazima ale kwa jasho lake. Jamani wananchi, kila mahali, kila mtu analilia huyu kijana, kila mtu jamani, ni jambo la kusikitisha sana Swaiba. Yaani mpenzi, mimi nakwambia ni uchungu sana. Kwa sababu si vizuri mtu awe hadi afike kwenye hali hii. Inasemekana ya kwamba maisha imemwendea vibaya sana, na jambo mbaya kabisa ni vile dadake ni mgonjwa, hana pesa za kuweza hata kumfadhili aweze kwenda matibabu India. Maana anafaa aende afanyiwe operation. Sasa kati ya uhai na pesa, lipi la maana? Uhai, sio? Na si eti anakopa hizi pesa ama si eti anaomba. Ni pesa za jasho lake, alifanyia kazi, imefika kuzitoa, imekuwa ngumu. Kwa nini? Kwa nini imefika mahali namna hiyo? Ama kwa nini kumeenda endaje hadi kukafikia mahali hapa? Hapo ndio swali wananchi tunajiuliza, tunasema ni nini kimeendelea kwenye hiyo ofisi ya gavana wa Machakos huyu Wavinya wa Ndeti? Anajiita Wavinya wa Ndeti ama sijui wajiita nani? Ni nini kimeendelea huko kwenye ofisi yako jamani? Yenye hutaki kuonekana uje umweleze huyu kijana ni kwa nini pesa zake hajazipata? Kitu gani? Na wewe kama ni mzazi, wewe ni mama, maana huyu Wavinya Ndeti ni mama, hana huruma kabisa. Yaani yeye haoni, hasikii. Ama anangoja limfikie huyu ndio asikie kwamba ehe, I was busy. Unajua hao sometimes hao watu wa vyuo, wa cheo wanasemanga hatusikii, ilikuwa ngumu kufikiwa na ripoti. Nakumbuka juzi juzi Shalkido alipofariki watu wakaanza kutoa ma screenshot sijui za nini, alikuwa sijui amepanga kumnunulia pikipiki, sijui alikuwa amepanga kumfanyia nini. After ashafariki ndio anaanza kutoa hizo screenshot. Saa hizi mtu yuko hai, anaomba haki yake, anaomba deni lake akaweze kumshughulikia dadake, mnajifanya hamsikii. Mtakuja kulia nyinyi, hao watu wa serikali, mtakuja kulia. Na ndio maana nyinyi mnaleta laana kwa nchi, sababu machozi zingine kama hizi ni machozi za kufanya watu wanazidi kulia. Anyway guys, mumuombee huyu kijana sana Na mumsaidie sana kama penye unaweza. Nendeni kule kwenye Instagram, nendeni kule kwenye TikTok, nendeni kule kwenye Facebook, umwambie yule anaitwa Wavinya Ndeti jamani, amlipe huyu kijana asije akapata depression, kwa sababu hii depression jamani. Anyway, from me to you guys, thank you so much for watching. We are road to 1K. Usisahau kusubscribe. Until we meet in the next one, bye bye. Mwah. Thank you so much also for the quick recovery messages. God bless you all. Mwah.